Wagwan wadau,
Wagwan wagwan.
Rada rada kwa best boy.
wagwan Kasofi, mko best?
Bana jo.
Long time bana.
Bana jo.
Ni wiki ngapi?
Mmeficha.
Wiki ama mwezi, miezi mbili. Septemba
Imeisha miezi 2.
Ni miezi zimefika.
yote tumepost tu nini moja tu, episode moja 49 pekee.
We.
Noma.
Imagine sasa tuko episode 50.
Lakini hiyo break ilikuwa inahitajika tu, kila mtu afikirie maisha yake.
Ushafikiria. Ushafikiria maisha yako.
Life gani?
Hey, mi kumbe hiyo ndio ilikuwa shughuli ya kuenda break.
Bana, ilikuwa kwanza mtu kwanza ajitafute ajue unataka kufanya hii kitu ama rada.
Ushajipata?
Nishajipata bana.
Hamkunichanua, hii ndio ilikuwa ni kitu tunaenda kudu. Mi sikujua.
Read between the lines. Read.
Aha.
Ana inaitwa aje? To join the dots.
Ni kama hiyo bana.
Ilibidi join the dots.
Lakini before tuende sana, tunafaa tupige moment of silence bana juu ya nini?
Bana, watu wengi wamepass hii mwezi, hii wiki.
Yeah. Yeah, so RIP to the wenye wote wame lose their lives for the past few months, for the past weeks and yeah.
Bana jo.
So guys, mmekuwaje lakini? Long time bana.
Unakuwa fiti.
Mental health, mental health.
Hadi mi niko fiti bana mentally,
Mental health kitu gani bana?
Uliona playlist ya huyu jamaa?
emotionally. Ni ngoma za nani, playlist
Playlist
Ni my emotionals tu.
gani?
Jamaa ako depressed.
playlist.
Nasikiza Sia.
Eh?
Na Dean Lewis.
Leo ndo nilikuwa nasikiza nani anaitwa nani? Sijaisikiza Tems. Leo ndo
Tems
Nani tena?
nilikuwa nasikiza Tems for the first time.
bana. Ni mkali.
Hadi nikajua we yenyewe sawa.
Umekuwa ukihata.
Amemiss a lot. Yeah.
Tems ni mbaya, Tems ni mbaya, lakini anyway nimekuwa fiti, sina mambo.
Yeah.
Hadi mi nimekuwa tu fiti man.
Mmekuwa tu best.
Huyu ni mwingine, ni simp mwingine huyu.
Nashukuru. Si nani huyo?
Huyu ni kama tulienda break na yeye akaamua kuendelea tu
Nani Jose, wewe umekuwaje kwanza?
Guys, okay,
kusimp tu yani.
Bana jo,
guys, by the way I can explain myself. For the past episodes zenye sijakuwa nikiingia. So ili happen hivi. Mi nilienda kwa podcast inaitwa Murima Vibes. Nikaenda nikaongea, nikamotivate watu about love. Sasa majamaa wakanisuspend.
Ulitoa hadi ngoma.
Simps huona dust bana. Unajua the company yenye una keep around you bana.
Msee alirecord hadi vida audio.
Bana audio mapenzi jameni.
Hey, love is in the air bana.
Kwani mapenzi
Wa.
Love is in the air.
inakuonyesha jameni.
Yenye inaonyesha dust.
Cheza chini.
Mimi hadi karibu hadi huko IG ni post free our boy.
Bana jo, ai. Free the boy.
Justice.
Free the boy bana.
Free the boy bana.
Wa.
Mwenye amemshika free the boy bana.
Mwachilieni bana jo.
Mwachilieni, achaneni na yeye.
Wa.
Achaneni na yeye Jos.
Noma jo.
Bana, lakini tumelose watu wengi hii wiki.
Yeah.
Kwanza hii wiki, sijui mbona ni hii wiki tu yani.
Bana imekuwa noma man.
Anza na Shalkido,
Yeah.
Bana.
RIP.
RIP bana.
kaenda Baba.
The Enigma.
The same day Baba amepass,
Kimani Mbugua.
ndo Kimani Mbugua na yeye tena amepass bana.
Yeah.
Bana jo.
Sad.
RIP, RIP to them.
Sad sana. Ya Kimani Mbugua hata ndio yani haina hype.
Haina lakini wenye unajua ni watu wengi hawako wanajua Kimani Mbugua bado.
Zi hata si mambo na hivyo. Unajua alafu sasa hii ya baba. Unajua baba sasa yeye ako na mafollowers wengi kuliko sasa yeye. Sasa ndo maana yake inafunikwa hivyo.
Ya baba kwanza ni ngori juu hii ina affect country mzima.
Bana jo.
We.
Leo nilikuwa naambia msee fulani hakuna, sidhani kuna msee anaweza recreate hiyo moment yenye hiyo yenye ya baba yenye imehappen leo yani.
Hakuna sidhani.
Ni leo ama ni jana? Yani imekuwa tu kitu ingine ngori design.
Huo ni hadi weather tu imechange tu yani. Wah.
Baba usicheze na.
But yenyewe you only need the light when it's burning low.
Baba jo.
Sasa ndo tunaona yenyewe alikuwa anasaidia.
Si ndio?
Politically yenyewe alikuwa anasaidia.
Mimi si ndio nilikuwa najiambia yenyewe. Umse ukiimagine alikuwa anatokea kuchampion for rights za wasee.
Yeah.
Legitimately. Lakini wasee wako zile za ni sacrifice anatoa vijana sijui nini.
Hapana, unajua baba yeye ndo the only person mwenye amebakia mwenye aliundergo zile mateso, zile ngori zote za political Zenye zilihappeningi kitambo.
Bana.
Yeah.
Yeye ndo the only person mwenye alikuwa amebaki. Hakuna mse mwingine alipitia hizo mambo zote. Wenye wote walikuwa wamefungwa na wao wako kwa political space saa hizi.
Design kama yake.
Yeye ndo alikuwa amebaki tu yeye solo. So akikuwa kwa government, obviously hawezi taka wase wenye hizi vitu zenye zote zili happen kwake zi happen kwa watu wengine.
Yeah.
Obviously. Hadi wewe ukipitia mangori, utakangi watu wengine wapitie ngori zenye wewe umepitia.
Bana.
Sasa hiyo ndo ngori yenye iko.
Yeah.
Sasa hizi tumebaki na msee mwenye hajaipitia hizi vitu zote.
Yeah.
So wanaona kama ni
Hawezi feel hiyo pain na hiyo struggle.
yaani amekuwa akijaribu kuchampion for equality na justice kwa hizi vitu zenye zote zenye zimekuwa zikihappen.
Democracy.
Mostly nini zake hazijakuwa zikiwork. Strategy zake hazijakuwa zikiwork yani.
Method zake.
Mostly unapata kenye alikuwa na champion for. Yes, iko in books, unaona yenye anajaribu kudo, lakini kwa ground bado haifiki.
Haifiki.
Bana.
Alafu unajua ni mambo na social media venye inaportrayingi hii kitu. Alafu unajua sasa vitu zingine ni zenye mimi nasemanga vitu zingine ni zenye watu wanafunzwa wakiwa wadogo, unaona? Like sasa kaa sisi wasee wengi tulikuwa tunamchukia juu ya vitu zenye tulisikianga ati yeye sijui nini nini nini. Sasa kaa zenye umesema ati sijui alikuwa anaendea mapaa sijui Mombasa. Ati sijui Undersea, unaona?
Hizo forms sijui nini.
Sasa unapata by the way mi kuna msee aliniulizanga last year. Alikuwa saa hiyo time asi last year, hiyo time ya election akasema wewe unaweza vote baba, mimi nikasema zizi hiyo unaona. Akaniuliza mbona, mimi nikasema ati sijui nini. Akaniuliza huyu msee juu mnamchukia, ni reason gani unaweza kuja nayo hivi useme yenyewe huyu msee namchukia juu ya hii.
Mzee baba hajai kuwa kwa any corrupt case, ati corruption.
Hata si hiyo kitu kali alinibamba nayo ati hajai sue the media.
Ana bas.
Hadi kimharibia jina aje hajawahi wasue.
Ngori. Hadi nilikuwa nasikia Ichung'wah leo akibonga, anasema ati yeye alikuwa anabonga kuhusu baba, alafu siku yenye walipatana baba alimwambia wewe endelea na kenye unadu yani. Unaona?
Bana, baba yani ni democratic hiyo design, ana free speech ameikubali. Semeni kenye mnadai, hiyo ndio yani, hiyo ndio yenyewe, hiyo ndio free speech. Juu si lazima nikubambe.
Si lazima, si lazima.
Wow.
Alafu politics ni dirty game juu hawa watu wote wanajuana, wanapatananga
Like bana.
na wana encourageana, wewe endelea kudu kenye unadu, endelea kufanya juu hawaeki kwa roho, lakini sisi huku kwa ground
Bana. Huko ground ni mambo.
Eh bana vita.
Ni mambo.
sisi tunajua ati huu sijui huu ndio mkubwa, huu ndio nini, lakini at the end of the day iko hivyo, haijai kuwa hivyo yani.
Na tukiwa kwa hiyo mambo ya like venye amesaidia Wakenya na hizo vitu zote, do you feel like vitu zingine tukijaribu kuhelp in ama kuchip in vitu zingine, do you feel like vitu hizo tunaendanga kujiingiza kwa hizo vitu ni maybe karma ya wasee wengine?
Vitu gani?
Sasa like venye yeye amesaidia Wakenya okay, tuseme like venye sasa amesaidia Wakenya kupata hizi mafreedom zote, si unaona like ashaifungwa sijui miaka ngapi, unaona?
Bonga direct. Unajaribu kusema nini? Miaka 7.
Like hizi vitu zote zenye amepitia juu ya Wakenya, unaona? So at the end of the day vitu zenye anapitia kufaitia justice ya hizo vitu ni bado ni maactivist wengi wamepigania vitu kaa hizo, unaona? Na wengi wao unapata washauawa vitu kaa hizo, unaona? So nikiwa kwa hiyo swali na nataka kuuliza, do you feel like vitu zingine tunajiingizanga kwa hizo vitu tukisaidia wasee wengine, like yes ziko worth it, but do you feel like sasa nitasema aje,
Sasa kitu ka sasa sijui kama nakuelewa, lakini hebu niambie alilive life yake for hiyo, for the people.
si ndio hiyo?
Yani unajua msee ni msee akiwa amefungwa hiyo detention, mamake alidedi na hakuwahi ambiwa, hakuambiwa, barua zinatumwa na bro yake, lakini hizo barua hakuwahi onyeshwa.
Hakuwahi enda burial,
After miezi 3 ndio alijua.
alijuanga mkoro wake amepass.
Hebu niambie ngori kama hiyo. Na hakutii, aliendelea. Si tuko 2025, hizi ni stories za 90s ama sijui ni 80s.
Na ujue bado ukifungwa hizo miaka zenye umefungwa, bado uko na familia, uko na watoto wana look up to you.
Ako na watoi, aliacha watoi alipata wamegrow. Hebu niambie, na aliendelea, hakuacha, aliendelea nini?
Ndio maana bado na champion, alikuwa na champion for bado free speech, wase wabonge, wase wadu, lakini hatukuwahi ona hizo vitu zote yani. Juu bado kuna ule msee mwenye mnafuatanga, ndio maana bado ni politics yani.
Unaona hao politicians wote, si ati hawaoni ati kenye Raila amefanya, si ati wase wengine hawaoni kenye Uhuru amefanya ama Ruto mwenye kenye amefanya. Lakini utasikia msee mwenye anakuja, obviously ukipigania nini yako, lazima uchomee huu mtu mwingine.
Eh.
Unaona? So wewe utasikiza na utasikiza huyu msee mwenye anakuja kuchomea huyu msee mwingine juu huyu ndio umetambua. Akikuja seme huyu msee amefanya hivi, unaamini tu huyo. Yani. Lakini wote at the end of the day wanapatananga, wanajua saizi ndo maana unaona hakuna msee mwenye ako against Raila hadi mmoja.
Anaongea vitu zake mbaya. Eh.
Saizi ndio kila msee anakuja anasema huyu msee alikuwa hivi, alikuwa hivi, tulikuwa tunapatana. Unaona? Kwanza nimeona hadi Grace akisema amebambika na speech ya Uhuru leo.
Bana jo.
Lakini bana, ilikuwa tu fiti yani, unapata kuna kitu yani waliwork kimoja kujaribu kuleta Wakenya kimoja yani.
Bana.
Hiyo ndio ina matter.
Kuondoa hiyo tribalism yenye imeishi hapo for years.
Ukiona msee mwenye anakaa hivi wanaweka differences kando,
Kando.
Eh.
wanakuja kuwork kimoja for the better good of the country.
Eh. Eh.
Hiyo ndio ina matter.
Na baba yenyewe wao mcriticize na hizi handshake, lakini hivyo ndio udu. Au weke yenyewe differences zake kando. Acha tujaribu. Wacha tujaribu kuungana tuone labda tuta
Haitawaka.
Tutafanya nini?
Mara mingi wakingi lakini
Wase wengine tu wanatakingi advantage tu. Juu unajua ukileta msee karibu obviously utaweza kufanya vitu zako vizuri sasa.
Yeah, obvious.
Hakuna msee mwenye anakukriticize. Sasa hapo ndivyo hizo gava zote zenye zimetake advantage tu.
Yeah.
Ukiangalia hizi nini zote kutoka baba amekuwa kwa kila government by the way.
Bana jo. Baba ashaienda head to head na Moi.
Na Moi si ndiye alimshikisha, alafu baadaye ndio akakuja kufanya nini.
Wow.
97 walienda baba versus Moi for president.
Alafu tena ikakuja akaingia kwa KANU, alafu akafanya nini baadaye ndio akapatianga
Ya Kibaki, akaingia KANU. Kibaki.
Uhuru, alipatianga Uhuru akaresign, alafu akapatia Uhuru nani, akaona hapa hawezi fanya nini, akaanza kupiga tena KANU.
Moi akapea Uhuru.
Ndio sasa wakashikana na Kibaki, akasema Kibaki tosha.
Oh.
Wakienda kidogo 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 hivi, Kibaki wakamtoka tena ile time ya referendum.
Kibaki akamtoka. Eh.
Wakaenda nini referendum nini nini, lakini
Uhuru akamtoka.
like yani amekuwa tu kwa kila gava yani.
Bana.
Lakini tuseme tu kweli, 2007 elections alishinda.
Sitaki nasikia kuna sheria ilipasiwa lakini hadi yeye alishinda.
Si hiyo 270, si ni zote, si ulisikianga SK akisema. Si SK alikujanga akasema hizo
Hiyo 2007
Mi hadi mi naye naona tu ni
zote amekuwa tu
ilikuwa fair and
zote.
akiwin.
square tu. Yaani ukiangalia tu hizo vitu zile zote zimekuwa zikihappen.
Ile yenye naonanga tu hakushinda ni ya 2012. Hizi zingine zote naye, zingine zote naye alishinda hizi.
Hiyo 2007 bana, ukiangalia zile vitu zile zote zina happen hapo, ama nitakujua peke yangu.
Yeah.
Ai. Maneno za
Bana, kuna law zingine zenye zimepasiwa saizi.
ndio nasema lakini nikaa alishinda tu zote.
Eh bana, wa.
Ngori. Acha tuseme tu alishinda tu.
Okay, so tukiwa kwa hiyo mambo ya hizo mangori zote zenye amepitia. Lakini at the end of the day wasi stay alive bana.
Bana jo.
Stay alive.
Bana, to focus on the living.
Karma achana nayo. Siseme ati oh sijui utalipishiwa.
Baba bado alikuwa bilionea. Mi hata na feel yani heri hivyo bado alikuwa bilionea. Enyewe hata kaa juu the people watu ni wale wale. Hii ni hype tu. Wasa watamsahau.
Yeah, at the end of the day.
Unaona yani heri tu kuwa bilionea bado. Hata kama yani sijui human rights sijui nini nini nini. Kuwa bado yani put yourself always first bado unaona. Hata hizi vitu zingine zote sijui oh, sijui the people sijui justice, truth, reconciliation nini nini nini.
Jua sasa ukifanya ka kitu kadogo tu atakutoka.
Hao zinakwambia watu walikuwa wanamuita mchawi sijui nini. The same na ukweli angalia vitu zote zimpeleka kwa rodi.
Hata Abel Mutua alikuwa anabonga, anasema tu the same thing yani. Saizi najua anything si yeye anapatiananga hizi story na nini.
Yeah.
Alikuwa anaambia Lynn, saizi anything ni yetu saizi ni lose voice box yangu yani. Ama ni sikuwa nikiweza kutembea ama kuenda anywhere ama shughuli yenye napiga saa hizi.
Yeah.
Ai, watu watanitoka.
Ndio.
Mtanichangia lakini mtanitoka tu. Mtanisahau. Kuna mwingine tu ataemerge tu akuje atake up position yenye nilikuwa na hold. Yani, si ati niko so much important.
Yeah.
Si ni heri bado, heri basi ukuwe bilionea.
Hiyo ni kitu yenye iko.
Kama ati katikati hizo vitu zote bado kuwa bilionea.
Juu yenyewe, juu at the end of the day wasee wanakuanga hapo juu ya kitu yenye unawapea.
Shagla muhimu bana, mareka fiti.
Wasee wanakuanga hapo juu ya kitu yenye unawapea. Ukataka kuwapea ngoma au uko
Si
Baba hawezi feel,
peke yako.
kuna msemo mwingine atakuja kufill hiyo void.
unajua hawezi mfeel.
Hiyo ni kitu yenye iko.
Eh.
Competition iko.
Kwa hivyo kila kitu kenye unadu, kama mafans wako wamekuja kwako juu ya ngoma, waendelea tu kuwapea doba.
Wewe wapenge tu ngoma, usiwahi acha ati kuwapea ngoma.
Ukianza ati shagla zingine ati hapa kando sijui nini nini ina
Na hiyo doba pia wacha ikusaidie yani pia personally.
bana.
Pia personally unaona as far as kuna message unauza, pia personally ikuwe nini nini.
Oh, kitu yenye uko proud of hadi wewe mwenyewe.
Juu we bado baba yenyewe alilive his life.
Yeah.
Alikuwa anaishi Karen mzee.
That's true.
Security nini akitembea. Akitembea ni security, usidhani ati.
Ujeke fast, ujeke fast yani. Hawa watu bado watakutoka.
Yeah, Warasta fao bado.
Watu wa Rastafari.
Ama fao tuliachia shishi.
Rest in peace baba.
Eh, bana.
Yeah, rest in peace, rest in peace.
Nephew anatuita wahenga hapa hivi. Nephew anime. Ni nephew mwenye najua?
Ni mjust tu.
Philosopher.
Kuna msee anaitiana mboka hapa. Wasee wamemwambia yeye ametusiwa hapa hivi jo.
Acha hizo.
Kuna msee anaambia ana recruit watu kwa live yetu man. Ana recruit mawakas.
Ngori.
Hataki watu wasafe huku nje, si ndio?
Bana jo.
By the way, hizi safari zenye zina happening, una feel like zinakuanga worth it?
Safari ngani?
Sasa kasi hii kuamka daily.
Ama ni wewe unateseka peke yako?
Kuamka daily bana.
Hiyo si kuteseka bana. Kwani unataka kulala saa ngapi?
9 to 5.
Unataka kuamka saa ngapi?
Bana, kaa king bana, unalala tu bana, hakuna stress za kazi.
Kwani king ni mgani?
Hata king kwali,
King mgani?
hebu niambie king mgani anaamkanga saa 4?
King mgani? Wewe unaongelea king mgani?
Niambie king mgani anaamkanga saa 4?
Juu hakuna king ashaishi na amani.
Eh, ama president mwenye
Aya, hakuna
Bas, sasa unaona like at the end of the day, either ukuwe billionaire, ukuwe yani middle class, ukuwe huku chini, at the end of the day kuna sufferings tu ziko.
ashaiamka saa 4.
Ndio.
Kila kitu inakuja na vitu zake.
You have to pay the price.
Sawa? Ukikuwa orizo ama ukikuwa king, lazima bado utake up every challenge yenye inakuja. Kila kitu yenye inakuja na king kuwa hapo yani.
Ukiwa msanii.
Usiseme ati hauwezi amka ati saa 4 ukiwa president. Stock exchange kwani inaanzanga saa 4 ama inaanzanga 12 o'clock?
Bana, hata ona kwa hizi speech za baba. Hizi familia na nini nini walikuwa na bonga pale grao katikati. Lakini Prezo ako mahali yako ni kama protected yani. Ako mahali yani ako huko solo yani unaona yani pressure kaa hiyo. Yani uko mahali design yani huwezi kaa mati hapa hivi.
Ati niambia ati sasa prezo anawaambia, bana mningoje niamke, anaamka saa 4, saa 5. Ati juu yeye ndo kusema.
Yes it.
Ai, wapi just.
Ni ngori. Hakuna hati, hakuna rahisi.
Hakuna rahisi. Hakuna rahisi.
The king. Ni king mgani ndio? Akina King David walikuwa unasikia ngori walikuwa wanapitia.
Okay, unaona, si ndio maana nasema like at the end of the day kuna hizi sufferings zenye wasee wanapitia, unaona. Juu pesa haitaitosha. Hiyo ni kitu yenye iko.
Sasa ndio nakuuliza ni safari gani hizo zenye unabonga. Unauliza.
Kuna wasee like angalia sasa kama sikaa wenye wako social media, hizi life fake life zenye wanatuportray huko social media.
Hakunanga fake life bana.
Kunazo bana. FX bana.
Kama gani?
Hakunanga fake life.
Nani huwa amekukatia hivi?
FX, FX.
Hakuna fake life.
FX bana.
FX ni nini?
Si forex.
Hata hiyo forex hakuna fake life. Nikuulize aje kitu moja.
Zi at the
Msee anaenda anaweza kuweza kufanya nini? Hata kama ni kurent. Hata kama ni kuhaya nini? Ati kurent. Kuhaya Mercedes siku moja.
Yeah.
Hivyo ndio wewe udu.
Hata wakienda kuhaya Mercedes siku moja, wewe unaweza haya Mercedes siku moja na uiweke mafuta na uende nayo
Bana. Ujirekod mavida.
na ujirekod. Unaweza kweli?
Nauza mabot.
Unajua wase wana viewingi vitu from a point of jealousy.
Conmanship.
Pia hiyo
Hey, jamani,
Una view kitu
hiyo ndio
tulia
from a point of
ngori.
bana.
jealousy instead ukuwe inspired, uko jealous, unaona
Ukiona hivyo itakuwa ngori.
Inspired na nini?
huyu msee haezi afford hii kitu.
Inspired na nini? Si mambo na inspiration. Inspiration pia inakujanga. Si at the end of the day hata kuna msee alikujanga social media akasema kukuwa na pesa haimaanishi ati unaweza tupia advice. Haimaanishi wewe ni mjanja, imagine.
Haimaanishi, lakini at the end of the day uko na pesa. Kweli dunia ni
Bana.
Zisikatai.
kama saizi upate njia fulani ya kupata do, alafu hiyo njia ni rahisi ya kupata do. Alafu wewe juu unajua do ya rahisi inakuanga ngori, uanze kusema sitaenda hii njia.
Hiyo ni yako, hakuna ati do mbaya ni kidogo.
Bana,
Pesa mbaya ni pesa kidogo, hakuna pesa mzuri kwa hii dunia.
ati bana, at the end of the day bana, chukua maganji.
Lakini pesa inakuwa mbaya kama bado haijaingia yote.
Hakuna do mbaya.
Ikiingia yote enyewe hakuna msi atajali.
Hakuna pesa, pesa hata mwenye aliunda doa kuiunda ati for the good.
Hakuna pesa mbaya. Na kitu mbaya hadi mentality ya msee ni kujiekea ati wase rich wanakuanga watu wabaya.
Illuminati.
Already ni watu ndio kuwa rich ni kafai kuwa mzuri bado.
Zi inakujanga na unajua sasa
Ufai kuwa mzuri yani.
si ndio protect like pesa yako. Juu at the end of the day si hatusemi like usikuwe mzuri like kind hearted kitu kaa hiyo.
Wengi wao hawajai acquire. Unajua kama huyu mse unasema amehire Benz.
Si at the end of the day uko rich, kwani ni nini ingine unadai?
Si hiyo ndio hiyo ndio iko hivyo. Unajua mse atahire Benz.
Kuwa unajua kuna wasee rich wenye wanafanyanga vitu zingine, unakuja msee rich anakuja na do, anakuja anafanya vitu zake. Yaani ni personal choice ya kufanya kitu mbaya.
Yeah.
Unaona? Si ati ni lazima ati kila
Kukua mbaya ni choice.
Kitu mbaya ni gani?
ni choice, ni choice.
Kitu mbaya ni gani sasa?
Hakuna kitu mbaya. Wewe umeshapata do zako, alafu msee mwingine anakuja kusema ati watu rich, hufai kuwa rich, ati pesa si kila kitu, ati pesa inaletanga mashida gani?
Bana unafaa kusaidia watu.
Pesa si inatoa mashida.
Hadi hao wasee wenye wako na mado ndio wanadonatingi more kuliko hao wasee wenye wako poor.
Bana. Wenye hawana do.
Unaona tu msee akienda akidonate do zake unaanza kusema huyu anadonatia sijui nini, unaanza kuhate.
Yeah.
Unaanza kuhate na yeye bado God anaendelea kumbless.
Hata Dagidisi anadai hivyo. Pesa ina shida, mtu ndio mbaya.
Bana.
Na live imepost.
Ndio utengeneze hiyo live yako. Ni simu
Nje.
Tenje ishazima.
imezima? Kwani uko umecharge?
Kwa basi 6.
Wow.
RIP Shalkido bana.
Yeah. Yeah, RIP, RIP.
Bana Josh Alkido, rest in peace.
Kuna wase wengi walikuwa na bonga wanasema kulikuwa tu na views kibao. Hadi unashangaa form ni gani.
Bana. Ndio nakwambia ukiwa kwa ngori wasee sijui hawakuokoreangi, wasee sijui waugojee nini yani. Si mzee ati alikuwa na text wa wasanii nini tupige collabo.
Alikuwa amejituma yani direct. Hadi ndio nilikuwa naangalia hivi naona enyewe msee alikuwa amejituma na hii kitu ya music, lakini yani usiwahi ile time ya mwisho ndio. Juu
Usiwahi kwanza mziki nilikuwa jiambia usiwahi give up. Wachana ku make it.
usiwahi give up yani.
Wachana ati sijui ku make it nini. Usiwahi give up ile love ya mziki.
Yeah.
Juu
Juu mimi nimeona wasee wengi wanaboeka, hutaki hata kuimba, ikubambi hata kusikiza. Usiwahi fika hiyo point. Hiyo point ni ngori.
doba moja haiwezi kutoa.
Hata acha hata na kumake it ati sijui mziki ikulipe nini nini nini.
Yani doba moja tuseme tu, yani hadi make doba gani usikie hiyo ndio kali. Bado kesho itakuwa kali.
Si ni hivyo eh?
Lakini unajua sasa wasee wanakuanga na ile mentality ya like akishafanya kitu moja juu ameput in hard work yake na effort zote kwa nini hii kitu moja. Sasa wanakuanga zile expectations za nikiweka hii lazima iende.
Unadhani hebu ichukulie kama nilikuwa nasikiza rapa mwingine anaitangwa Joey Badass.
Lazima ita blow up, unaona?
Sijui kama mnamjua US. Alikuwa anadai kitu wasanii husahau. Hii ni mboka.
Yeah.
Ni kama msee wa mjei. Nadhani fundi wa mjei amejenga goro ngapi?
Walai.
Wacha hivyo ati venye unasema ati ni hii ngoma moja ati hii naye hii ni masterpiece.
Ndio.
Na fundi wa mjei akianza kukutajia zenye yeye amejenga na daily anaingia mboka 40 years in the Career.
Buildings zenye amefanyia nini?
Yaani unasikia huyu msee amepiga 40 years mboka mboka.
Na bado haja give up.
Si kitu
We.
Na bado recognition hata haipata.
namlipa daily.
Obvious, at the end of the day ataipata.
Kuna watu wengi, kuna mafundi wengi hadi recognition ujue. Unajua nani alijenga KICC?
Si ni hizo form
Labda uende usearch ndio ujue
By then utaipata tu na msee tu ametoka tu ushago anakuambia hii si ndo tulijenga hii.
ni si tulijenga yani.
Hii sisi ndo
At the end of the
Hivyo yani.
tulijenga.
day, kabla upewe credit ni ngori yani.
Sasa hiyo ya kwanza ya kupewa credit, hebu achana nayo kwanza.
Bado credit utaipewa.
Focus kwa craft.
Credit watumie tu ya safi.
Aye.
Credit tu ni ya safu tu eh.
Hadi kwa life yenyewe, ati ngojea tu ufanyie watu ati vizuri ati waanze kuku credit hapo.
Achana nayo.
Anako utagojea.
Hiyo hata achana nayo. Bu focus tu, hii ni mboka ya daily. Toa tu, record tu, record tu, piga hivyo hivyo tu. Yani
Lakini sasa hiyo feel like inakuja bado na acceptance. Ile ya yani wewe si yule msee wa ati unatoa kitu ndo impress us.
kwani unafaa kuwa unataka kuimpress wasee?
At the end of the day ukitoa ngoma kaa hizo unataka sasa kuwa public. Yaani sasa ukue sasa wasee wenyewe wanakutambua na hiyo ngoma, unaona?
Ukiwa mnisa, the first thing, fans ndo wanafaa kutap in kwa energy yako.
Yeah.
Exactly.
Si wewe utap in kwa energy yao.
Kwa energy yao.
Wewe ndo unafaa kutap in kwa energy, wanafaa kutap in kwa energy
Energy yako ndio yako.
Ngoma iongee.
yako.
Energy yako ndio inamata.
Wasikie kenye wewe unasema, wakipenda energy yako sawa, unaona? Juu ukitaka kuimpress kila mtu, kuna msee anapenda dancehall, kuna msee anapenda nini, lakini kuna vile unaweza waleta pamoja through craft yako.
Walai,
Hadi kama msee alikuwa anatambua dancehall, anza kutambua wewe mwenyewe, unaona?
Lakini at the end of the day,
Hadi ukifanya hiyo dancehall ni wewe anasikiza, si ati anasikiza ati juu ati anapenda dancehall wapi.
yeah.
Wacha wase watap in kwa energy yako. Hiyo inakujanga fiti juu utakuwa na pressure ya kudu kenye ya kufanya.
Ya kuimpress.
Sasa kama saizi kila msee na maybe watu wengine wanapenda mapiano, watu wengi, wase wengi wanapenda bongo. Ukisema sasa ujaribu kufurahisha fans, itabidi sasa uende tu hizo doba, na maybe hiyo ikubambi hiyo, basi utakuwa una fake,
Utaenda udu bongo. Udu bongo. Unaidu.
At the end of the day. Juu unafanya kitu yenye obvious haikufurahishi.
haikufurahishi,
Na yenyewe ukifanya kitu yenye inakufurahisha, imagine hata kaa ilipi, bado utakuwa tuna hiyo passion ya kuifanya.
Hivyo sasa.
unaidu.
Lakini
Isiishe yani hiyo kwanza, hiyo passion isiwahi isha.
bas, at the end of the day.
Juu ni rahisi sana iishe.
Juu leo utatoa ngoma ipate wase wawili tu ndo wameview. Lakini juu umezoea ati lazima sasa wao wakwambie, hii ngoma ni nini ndo utoe ingine.
Aye, views hata hazimati hadi upate mbili, upate chwani, upate 70.
Bas, utaitoa ingine. Na sasa
Imagine watu 70 kwa room moja, hao si wase
imagine
Bana, sasa ni wasee wengi
wengi, ni wase
ni wasee wengi
man.
wengi bado.
by the way.
Wasee.
So kama wase 70 wamekaa chini wakasikiza up to nini yako wa mwisho, hiyo ndo inamata.
Yeah.
Usijali hizi vitu zingine. Consistency na vile una craft nini yako kama bado una grow.
Na sasa obvious
Kuna wale day ones bana.
Na hiyo energy si unapatanga hata mtu anaimba venye life yake yukuwa. Future anaongelea venye yeye hukula mapakoset za moli.
Hello.
Si kila mtu hukula pakoset za moli, si ndio?
Unakulanga?
Mimi sikulangi. Sasa mimi nasema yani Future yeye anasema yeye au mezama, yeye hupiga mamoli zake tu safi, si ndio?
By the way.
Yeye anaongelea form zake.
Kuna walai. By the way, I think kwa hii music industry kila msee ako na taste yake.
Yeah.
Utapata tu wasee wa mabash, upate wengine wanaongea kuhusu venye struggle za life.
Unaongelea wasanii ama mafan?
Mimi naongea kuhusu wasanii. Sasa wasanii ndo nasema like sasa kwa mafans, kila msee kuna kenye tu itambamba tu kwa kila msanii. Utapata like
Ukitaka kuseti 0-0.
bas.
Unaona?
Dago representing Dago.
Ukidai kuingia klabu sijui nini nini nini. Hivyo. Ukidai kusimp GL Jose. Unaona sasa hivyo hizo yani hizo form
Hapo hapo sasa.
Guys.
sasa unaona.
Jose, oh, akuanga na mambo.
Lakini zi, okay.
Mi sijui kwenye tulikupoteza.
Si obvious.
Tulikuwa kwa on the right way, lakini mi sijui hapo kwenye ulipotelelea ndo sijui.
Ndio alipotea.
Sikupotea njia ya kwenda shule usinisomee. Lakini okay, so tukiwa kwa hiyo yenye tu mnasema kuhusu msanii mwenye mnaita JLJC.
Mbona we ni simp?
Bana.
Okay, tukiwa kwa hii ngoma, hizi ngoma zenye mnasema like, wewe una feel aje kuhusu hawa wa nini? Hawa si wenye wana trying ku advise wasanii.
Mi hawa ni bambangi. Labda kwa pia ni msanii.
Ah, bado tuna accept criticism yani.
Lakini pia tukitumia nini ya baba,
Unajua ni kwa
we bonga tu free speech.
to accept criticism yani.
Accept free speech.
To accept criticism.
Pia hiyo tuikubali tu.
Tuikubali. Criticism ni kitu important juu at the end of the day hatujioni. Unaona? We kama we ni mnisa, hata ukiwa footballer mgani mngori, huoni venye wewe unacheza. Msee mwenye ako kwa sideline ndiye anajua, ndio
Ndio naona.
Na obvious mabeshte zako hawawezi kuambia.
maana kuna coach. Kuna difference ya kuhate, kuna difference ya mabeshte wako obviously saa zingine watakupima.
Si wataishi kukusupport.
Si hivyo ndo iko, hawezi kuninia ati oh nini.
Si wataishi kukusupport tu.
Hiyo ndio kitu yenye. Yaani hawezi kupa ile honest opinion.
Si wote. Lakini
Honest opinion ni muhimu. Honest opinion ni muhimu.
si wote.
Yeah.
Kama kuna muri mfiti anafaa kukwambia ukweli, rada hapa na hapo unachoma. Hiyo ndio inafaa. Lakini kitu moja ni eti huwezi jio criticism, to accept criticism yani. Ukiwa mnisa ama ukiwa kwa the public,
The moment umeingia public tu in short.
ushaikuwa public yani, kubali tu wasee wako correct.
Yeah. Venye tu inakam.
Wasee watakuja kucorrect wakwambie hapo umefanya vibaya au nini, wataongea tu kwa hizo comments yani. Kwa hizo comments jaribu kujua ni nini huyu msee anajaribu kusema, mbona amesema hivi.
Lakini at the end of the day ushapata views zako. Yeah.
Lakini kwa heri hii ni poa.
Kuna kuhate.
Internet ni poa, internet ni poa juu ina confine hizi criticism kwa comments, unaona? Sasa Dave Chappelle, sijui kama mnajua Dave Chappelle ni comedian. Yana dea kwa super tu, madama anamfuata. Sasa Dave Chappelle huko controversial au dis au si wa bendera mingi, madem unajua venye ni black alafu bonga tu vibaya tu, unaona? Sasa Madam White ati amemfuata hadi parking lot. Ati I watch your comedy. Na sasa yeye kwa akili yake, sasa yeye anaongea kwa akili yake anajua unazionanga wapi we? Umeniona Netflix, ulilipa tiko, obvious hukulipa tiko. Unaona? Ni wapi uliniona? Na hii ni nini? Iweke kwa comment.
Hiyo opinion yako.
Wachana mimi real life. Hizi vitu zenye mimi unasema ati nilitusi madem, unaona?
Mi ni msee mwingine different. Yeah.
Mnaongelea mafan, unaona? Iweke tu huko kwa comment.
Hello.
Usilete live live. Hebu imagine Jose sasa unabesha toa ngoma yako nini huko, holding on so tight. Alafu ukitembea huko kwa road wase waanze dugu kudiss huko hivyo.
Anza kuambia wewe ni simp.
Badala ya msee ni hold on ananitisa.
Bana. Wase sasa kwa road wanaenda tu wakikunje hivyo, yani si fiti, unafeel, unaona hivyo yani.
Lakini at the end of the day vitu kaa hizi tukipost zinakuanga zile za mi naipost uisikize na ikikubamba ni sawa, ikikataa kubamba ni sawa tu.
Ni sawa.
Good hate, mi nitasema tu venye ulisema, zi ni juu kuna pod ingine ulikuwanga umesema ile ya bad ni bad publicity na good publicity, zote ni publicity.
Kwani mimi unaambia? Si unaambia wase wako kabisa. Hiyo ni podcast ya kwanza tulido. Unajua nilikuwa na iwatch juzi.
But bado hadi good publicity na bad publicity zote
Zote ni publicity.
Zote ni publicity.
ni publicity, lakini in the long run ukiukua unapata bad publicity, then hiyo ndo itastick.
Zero pressure.
Yeah.
Hiyo ndo itastick.
Na ndio nakuambia kama tu baba bado kuwa bilionea. Wachana na watu.
At the end of, we jiangalie bana, achana watu bana.
Wachana tu na achana tu na wasee. Watu hakuna ati venye ati sijui nini, hawata change kitu.
Hata Musa hakuwahi ambiwa ati ende usikize ground.
Si ndio? Achana na wasee.
Alifanya vitu zake.
Si Hii ni energy yako una share. Unajua achana na wasee.
We ground itakutupa.
Si ndio?
Aya, ground inataka, unaona saizi ukuwe mkubwa ama hata ukuwe politician uende upige miaka zako kama 20 hapo, alafu urudi home usote, watakule.
Yeah.
Si ulikuwa hapo juu, mbona hukuiba?
Si ndio?
Mbona hukufanya nini zako?
Achana na wasee kabisa.
Na si ati tuna encourage ati wasee waende wafanye nini, lakini hizi vitu bana, nilikuwa nasikiza msee mwingine akisema aje, like kuna nini, kuna triangle, sawa?
Yeah.
Hii triangle inamaanisha nini? Hii triangle ndio ina represent community, sawa? So inaanza na wasee wenye wako hapa chini, sawa?
Yeah.
So leader akikuja kuchaguliwa, anachaguliwa kutoka kwa bottom ya hii triangle. So unaona venye triangle iko, sawa? Kutoka kwa hapa chini, hii ndio community yenye iko hapa chini. Anachaguliwa kutoka hapa juu, kutoka hapa chini anapelekwa juu awa represent, sawa?
Yeah.
So si ati ni msee mwenye ametoka Mars ama ametoka wapi, ametolewa kutoka kwenu, sawa? So akienda pale juu anawa represent wholly, sawa? Wase huku chini watu wengi, ukitaka kwenda kupata job ama ufanye nini, unaenda unalipana. Ukitaka kwenda kufanya nini, unajua msee mwenye unaweza patia do ndio akufanyie nini.
Connections.
Wewe unaita connection lakini ni corruption yani at the end of the day.
Kiongozi wetu ni average yetu.
Ni a whole reflection ya community ya kwenye ametoka yani.
Yetu, yetu.
So our leaders wenye wote tunawachagua wanaturepresent sisi, si ati wao ndio wa kwanza tukwenda kufanya nini huku chini.
Yeah.
Inamaanisha huku chini tuko so much corrupt yani, hadi msee sasa akienda pale ni vile yani sasa corruption yake inaonekana wholly. Sasa kila msee anamuona kenye anadu.
So like unamaanisha like ina kuja na upbringing yake ama?
Exactly, imetoka kutoka hapa chini yani, ni roots yani. Huku chini kila msee ako corrupt yani, community zetu ziko corrupt.
Yeah.
Saizi usikie kuna place yenye unaweza toa job haraka, utalipa. Usikie kuna vile unaweza pata hii shagla haraka nini nini, unalipa.
Hadi machuo
Hadi machu ukisikia kuna vile naweza ongea na nani,
But still we feel like sometimes corruption ina helpingi juu vitu zingine tunapatanga juu ya tuseme like wasee like venye wanatokanga huko wakienda maybe Gulf ama diaspora.
hivyo.
Kuna pesa zenye wanaambianga na agent wanalipa, unaona? Tuseme like maybe unaambiwa ni 50K ama 100K, unaona? Lakini hiyo kitu umeilipa venye haifai, juu hiyo kitu ni kaa free, unaona? So we feel like at times inasaidianga na if hii kitu ni free, zi hebu chill kiasi.
mi kitu inaniboingi
Usikii like if ni free hiyo opportunity wasi wengi wanaitaka, unaona? So pia yeye kaa kukufikia iwezi kufikia, lakini sasa ikitolewa kitu yenyewe, hey, mnafaa kutoa duka hii, ufeel like inasaidia.
Si unaona wewe una justify corruption.
This justify nasema like at times
Sasa same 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 hivyo ndio yukuwa. Si unaona venye una explain kama ni kitu mzuri.
Sijasema ni kitu mzuri, lakini nasema yani
Unasema corruption ya nini? Si wewe usikii venye at times sikia zile words unatumia I feel, yani unaona nini?
juu saizi tubonge tu ukweli, kama gava inatupimanga sana juu kama hawa wasee wa nini, hawa naitwa nani, hawa CS wenye wamewekwa wa kuleta wasee huku, hawa nini wa foreign affairs na nini na nini, wao ndio wako kwa hiyo frontline ya kujaribu kuleta wasee hizi area ama kupeleka wasee sijui country gani ama gani ama gani.
sina feel. Yeah.
Wanajua aje kampuni ikikuhitaji ama msee akikuhitaji kutoka any country atakulipia kila kitu, sawa? Everything, hakuna kitu yenye unafaa kulipa, hakuna.
Ya yuko hivyo.
Lakini wao ndo wanakuja wanasema wanakuja wanakuambia tuna recruit watu, tunawafanyia nini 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 nini, lakini wanakuambia lazima ulipe hizi do. Yaani sasa gava ndo ina push unafaa kufanya nini. Sasa unashangaa.
Si unasikia pia Jose ana support hiyo corruption.
Si ati naisupport, naisema iko na ile design ya what, unaona ikiwa free wasi wengi watakuwa hapo, unaona? Na hii kitu itakuwa difficult kucontrol.
Si free, wao wanalipwa, si wanalipwa.
Sijakata wao wanalipo, lakini ndo nakwambia what if sasa nimetumia what if tena.
Watu ni ati hawajui. Ona watu ni ile yani lack of knowledge pia yuko mbaya. Juu watu wengi hawajui unaweza apply hizi vitu online.
Yeah.
Unajua, bora ukuwe unajua.
So venye
Bora ukuwe unajua hizo sources nini nini nini, site zenye utaenda, kampuni zenye utaenda kuapply kwa hizo mboka nini nini. Uta apply Na opportunity ikikam, watakulipia tiko, watakupeleka, watakupiga training na utaenda huko free of charge. Sasa ule agent yeye sasa huyo ndio hufanya hiyo kazi. Huyu agent anajua kampuni inadai watu so, kampuni inadai watu 30, mimi nadai tu nitafute watu 30.
Anakuja sana.
Nikulie side zote mbili.
Unaona hivyo tu.
Yeye ndiye anapigia kampuni anaambia niko na watu 30 hapa.
Alafu poverty levels zetu zimetufanya tuko desperate.
Yeah.
Ukishatajiwa nini nini hiyo.
Wewe umeona watu wenye wamepelekwa Russia?
Unaona?
Eh, bana.
Hiyo ni form. Unasikia Russia ati sikiza, mimi niliambiwa aje ati Russia apparently Russia ati
Tifo, wewe unasikia form. Wanataka kwenda Russia,
Kizungu imeingia, eh.
sikiza kwanza hii.
Russia waende upigane huko
Zi, sikiza.
Sikiza hii si vita, sikiza hii line.
vita. Sikia, wacha mambo.
Sikiza hii line ati Russia somehow
Eh.
ati nini madema wazai birth rate imeenda chini.
Eh.
Maninja hawaendi huko shughuli ingine. Matufu matufu matufu.
Tough guy.
Wewe unaenda yani wewe ukishaingia huko hivyo unapewa mademu wako kawa wawili, unaona?
Unaenda kuingia war, unaenda kuingia war. Unaenda kuingia war.
Unaenda war, eh.
Si ndio masoja wengi wameenda wamededi huko Ukraine nini nini nini, hakuna wanaume wa kupiga nini shughuli ya kuzalisha the future generation. Si wanadai army hadi ya
So the future generation watakuwa
We.
2052.
rasta.
Una si, na si Kenya tu.
Ushago itakuwa sao.
Unaona tu tujeki tu tumejaa huku.
Ona. Si Kenya tu. Hii si ngori, hii si ngori iko Kenya tu.
Eh. Chelsea wanazaana tu.
Jakes light skin.
Hizo light skin nini? Sikiza. Ni nini?
Excellent skin. Eh, eh.
Mtu wako anaweza kuera akuwe ndio hata nini Putin. Hebu niambie ustukie kumbe wacha Nerea ati atakuwa Mandela.
Unajua kwanza atakuwa na nywele kama hii yetu. Sasa imagine anaweka dread kwa hizo.
Hizo nywele tu zao.
Unasikia Nerea, sikia Nerea sio hadi KGB na FSB.
KGB. Jameni we.
We. Anyway, Jakes tuambie.
Unaona venye Nerea huambiwa ati sijui huenda akawa Mandela. Sasa ni huenda akawa Putin. Aya,
Aongoze Russia.
aongoze Russia. Aya, unacheza.
Yametoka Githurai. Roots ni za ghetto.
Hiyo form Kigwera. Hiyo form Kigwera ichukueni. Juu hakuna mboka ati ami ni matufu huko hivyo we. We shughuli yako ni moja huko tu.
We.
Hakuna bana, unaenda una we nimeona wase wakicomplain, kuna msee alikuwa anasema alienda huko, walichukuliwa wakapelekwa sijui
Akiwa wakimbizi.
Kiserian, alafu after hapo wakapelekwa nini, wakapelekwa JKIA, alafu wakatransportiwa hadi Russia.
JKA. Moscow.
Sijui kama ni Moscow ama
Moscow bana. Moscow kwanza ujue makali wakatazangi. Huko njeve levels zao ni negative 40 degrees.
so unafaa kukata.
Zikupe joto. Vodka ukunywe ati juu ati ikuleweshe joto.
Nikupe joto.
Kahawa ni kila saa na makali ni kila saa. Vodka huko ni 16 years umekubalishwa ukate.
Huko naweza survive.
Tina za survive huko.
Huko.
Huko unaweza survive.
Eh, eh.
Huko hivyo unakata 16 years unakata.
Kwa hivyo makali ni cheap huko. 16.
Hii ni sheria. Juu njeve, si ngori ingine.
Unaona Kenya wanasema wanataka sasa ikuwe 21.
Njeve.
Ay, ay, ay.
Huko njeve, yani njeve ina lazima ukate. Ndio mwili kuwe na joto.
Mi sasa labda niende tu kwa juu ya hiyo shughuli, lakini si ati kupigana na nini, kwenda kupigana.
Ya kukata. Si ni kukata na tuf. Kukata, kukata kupeana tuf. Kukata hakuna hadi ngori ingine ati unadu.
Siwezi enda kupigania country ingine bana.
Sisi kuna wasee wanaenda hadi kukimbilia hadi country zingine bado.
Kupigania country ingine kwa nini?
Kuna wasee wanaenda kukimbilia.
Kama hii hapa unajua hapo kuna mareka zenye ziko involved, huku kwingine hakuna bana.
Siku ya nini ilikuwa hivyo, siku ya World War. Unajua si tumezaliwa age fiti. Hakuna World War.
Yeah.
Bana, hadi ndio nilikuwa nafikiria yani World War ya mwisho ilikuwa 50 years ago, sijui kabla uzaliwe ilikuwa mostly 50 years ago, 40 years ago.
Ilianza 80 years ago baba akizaliwa.
80 na huko sebu sasa niambie kama enyewe tungepatanga hizo wars zikiendelea.
Wow.
Hatujaiona war vizuri. Hakuna chadi na hii ya Palestine na nini. Hatujaiona war vizuri.
Juma yutu walibebwa kutoka Kenya nini, Afrika nini, muende mpigane huko.
Wengine saizi wako majuu,
Wenye waliishi.
wako huko wanaturapia.
Watu wanaturapi. Watu wao.
Ni ma young boy huko.
Ma Black Americans.
Msicheze.
Anasema ati sijui poverty level yenye iko Afrika. Iko Afrika nini ndo ilitoka huko bana.
Bana.
Kigora kwenda Russia. Ingeingia.
Unasema ukipata opportunity unaenda.
Ingeingia Russia. Mi kwanza nadai hiyo mboka ya
Ukipata opportunity saizi unaenda.
Amesema ina depend na kuja na nini.
Putin.
Ukipata opportunity unaenda.
Si ndio? Mi sina dai hiyo mboka ya Putin. Kaiko up for grabs. Si hiyo hiyo.
Putin, kama unasikiza hii.
Putin yenyewe ka unaona hii mimi naweza dai tu kupiga hiyo nini.
Yeah, put in the effort of taking this guy.
Mi siwezi kuona ku.
Jameni wewe, niko ya kupigania country ingine.
Yenye umeshindwa kuiliberate. Mwende kwa wenyewe.
Mi najua vienyeji sasa mmejiconfine tu Kenya. Think big.
Lakini at the end of the day.
Kweni deal, think big bana.
Sawa, acha, lakini si Russia.
Tufikirie hata kukomboa Afrika basi. Acha hadi kukomboa Kenya.
We.
Kuna msee alikuwa anasema ati, si nilikuwa nawaambia ati walienda sijui Kisii, alafu walikuwa si kama chwani, alafu wakatransportiwa wakapelekwa Russia. Wenye walifika Russia wakapewa contract. Contract ilikuwa imeandikwa na Kirussia. So wameambiwa wasign nini, wasign hizo contract, lakini yeye alikataa kusign, alisema asign kitu yenye imeandikwa na Kirussia.
Kirussia. Alikuwa anasemea TikTok.
Ati TikTok. Ile ilikuwa nini? Ilikuwa NTV ama Citizen.
Oh, interview ya BBC ama?
Haya.
Ilikuwa kesi kubwa, wako wanasikia. Ilikuwa ngori yani design.
Oh.
Lakini sasa yeye aliweza kupata do, akawalipa, wakamrudisha nyumbani.
Unajua kucancel hiyo contract.
Nje kucancel, alimwambia lazima ajilipie kurudi mtaani.
We.
Mi kuna msee aliniambia kumbe ati ni birth rate iko chini. Wanadai
Huyu maybe alikwambia hivyo ndo uende.
mama scenery.
Ati
Sasa
Alikwambia hivyo ndo uende.
mama sina wa nini?
ukishaingia tu yani ukishaingia huko hivyo unaingia kwa umepewa mzinga yako ya vodka na mademu wawili uperform, upige
Uperform ati madema wawili.
One hiyo ndo interview.
performance yako safi.
Hiyo ndo interview.
Alafu probation ya miezi 3 akiwahi ball
Sio ndo wera.
rada safi.
Ushapata kazi, eh.
Hiyo si ndio rada safi.
Unaingia kazi sasa full time 9 to 5.
Wanaunda mia 2052. Unajua nyinyi mnafikiria hapa. Unajua ngori yenyu. Nyinyi mnaona tu hapa. Hawa ni watu hupanga future.
Sasa unaona hiyo iko fiti.
Usikie hata anaweza enda.
Sasa Wakenya wengi watajaa huko.
Hivyo hivyo.
Eh bana.
Mtafanya Russia ikuwe East.
Si already ni East. Si Russia ni East. Russia ziko the East.
Waanze kurap huko tena.
Jameni.
Russia ni the East.
Aanze kuongea nini?
Mnaambia tuunde sasa hiyo Kirussia.
Magrandchildren wetu watuambiange sijui baba yako sijui akienda huko nyinyi wenyu alikuwa huku tu.
Bana, ramba tada.
Tuunde sheng ya Kirussia sasa. Si ndio sasa na Kirussia sasa.
Jameni. Mko na mama. Mi Russia nayo zi.
Yeah.
Oi.
Ai,
Yeah. God damn. Yeah, so guys, hey manze, shukrani tu guys. Tuko episode 50.
Vera alisema anadai Gen Z bana.
Eh bana. Wa
Jose.
sijitolee.
Scotty to represent.
Jitumeni bana.
Lakini
Kama mmekataa kwenda Russia.
Huyu jamaa.
Sawa, nyinyi mmekataa kwenda Russia. Yeye yuko mbali, ako tu Kenya.
Hapana, si ungejitolea.
Mimi nimejitolea kwenda Russia. Putin kama unaona hii kitu bana.
Enyewe hapo kwa Vera ungejitolea.
Mimi nishajitolea, unaona?
Juu Vera enyewe naweza sema wewe ni Gen Z, lakini sasa akiamua kuangalia hairline.
Eh. Ooh. Lakini at the end of the day Warasta foul. Rasta lives matter.
Hapo ndo atakuchuja.
Na mama.
Eh.
Zi lakini unaweza make it.
Yale lilienda wapi mzee?
Noma.
Ele niko Russia. Ilitangulia. Bado nataka kwenda. Lakini all in all, peace and love.
Ai.
Peace and love.
Rastafari.
Warastafari.
Noma.
Justice for hairlines.
Ni kwanza unaona nikishaenda Russia sasa.
Utafuta hairline yako.
Ni sheria ya Ruto ina work design inaweza kushikisha.
Ndio.
Natoe 20M.
Ni sheria ya Ruto. Ya cyberbullying.
Cyberbullying.
Inaitwa nini hiyo?
Hii si cyber juu tuko na wewe hapa.
Si ndio nauliza.
Toka bana.
Hiyo law ina work.
Hii kwanza ni harassment.
Hii law ina work hadi mkiwa karibu nini nini.
Hii ni harassment.
Unajua utaambiwa utoe evidence bana, support tukiwapea picha zako wanajua yenyewe.
Sawa.
Jamani.
Lakini Warastafari at the end of the day.
Ndiyo life iko Russia.
We Warastafari, Warastafari. Rasta lives matter.
Jamani.
Watu wapendane, peace and love.
Bana.
Pia sisi wase wako na vipara bana. Tunatuma petition. Pia si tuweke kwa people living with disabilities.
Bana, look like the
Bana.
Wasee kaa Scotty na Jose wakituenjoy inakuwa ni
ni lawama.
wana tunawasu, si lawama.
6K inaingia.
T6K.
Ya watu wazee, si hata nyinyi
Yeah, T6K.
Retirement benefit. Sasa nyinyi ni ya hairline benefit.
Bana. Na lose hairline ukiwa in your 20s. Kweli hapana.
How much is the economy? Anyway, peace and love, peace and love.
Sawa.
Peace and love to our Nyikes. Nyikes ama ni aje?
Nimetii.
Watu wapendane.
Bana.
Oh, yeah. Guys, hey, manzi, shukran tena bado. 50 podcast 50 bana si mchezo. Na msupport bado in the music industry. Tumeamua kutake over Otile Brown hapa.
Kwanza wewe picha yako tukianza bana. Hey, tuko karibu kukuchuja.
Sasa tu nimetoka sijui detention ama yangu ilikuwa detention.
Hapana. Mambo zenye umeanza.
Otile Brown.
Hataki kuwa associated na wewe.
We, ndo maana mme keep distance hapa, hamtaki kukaa na mimi.
Hapa. Unaweza tuambukiza hizo nini zako.
Mirista. Yeah. So guys, mtu support tuko YouTube, anajiita Nyexi 44. And
Na Spotify.
hey, by the way guys, hey,
Na Spotify,
Na
Spotify mstream ngoma za Nyexi 44. Wow.
iTunes.
Hey, msanii, msa shoulder.
C44. Nisa.
Nisa.
Ni za shoulder nini?
Guys, so mtu support YouTube and Spotify.
Na iTunes.
iTunes. Wow. Fantastic. So how do you feel?
Wala wa matunda.
So na feel
iPhone Music.
Sasa unajua kitu kale ni hiyo sasa hiyo.
iTunes ndio iPhone Music.
Uko na iPhone?
Macho ni tatu.
Unadai macho ni tatu. Uko na third eye.
Baadaye avoid Illuminati.
Cheze bana.
Ati ulikuwa unasema nini msanii?
Nilipata ile, acha nisiseme.
Yeah.
Tuendelee bana. Spotify, iTunes hapo. Bana tuko live.
Mstream UXC44. YouTube.
Tuko live. Na YouTube.
YouTube C44 ama Gatheru. Gatheru. C44. Yeah, Scotty Kasafi.
Scott Kaswafi ya sapo sieti nini
On all social medias. JLJC hapa.
bana.
The Love Master. Watu wapendane huku nje. Peace and love watu.
Guy.
Peace and love watu.
Bana,
At the end of the day, we advocate for love. Watu wapende watu wao. Ndio?
bana jo.
Eh?
Bana jo.
Ama ni aje Scotty?
Vitu zingine tu zinajiwekea tu yani.
Hey. Guys, thank you for watching.
Bana, shukran.
Thank you for watching Scott Kasofi.
Tutalink up, tutalink up.
Thank you for watching your XC44.
Eh bana, shukran jo. Hairline and all.
Jamani, mko na mambo, mko na mambo.
Tuenda Russia kutafuta hiyo hairline yako.
Ati iko Russia ni nani amesema hiyo? Hiyo ni kali ati kutafuta hela.
We, guys, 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 guys.
No.
Mazee shukran tu.
Ati iko Russia.
Mimi ndio nilikuwa nashangaa hairline yako ilienda wapi.
Ilienda ilitangulia.
Unadai iko Russia, ni ati iko Russia.
Ndo nimejua hiyo sawa, iko Russia.
Mnashikanisha hizi majokes.
Let's put it in consideration.
So, mbona jo?
Putin anafaa put into consideration.
Bana.
Yeah. So
Ati hii sikia
haya. So guys, manze tumefurahia. Tunafurahia the support by the way.
Bana jo.
Hey bana, thank you for your supporting HAO podcast.
Half a century, man.
Bana, muendelee kutushikilia kaa hairline ya Nyoiki.
Hii episode inafaa iitwe Yikes.
Ati hela
Yikes ako na achievement tangu tuende break bana. Hey, jamani. Yikes, how do you feel? Tumia hata hii yangu bado.
Nini kudu nini, acha ujinga.
Guys, acha tu hii podcast, hii episode iishie hapa. Tutarudi na episode 40, 51.
Bana Juice.
Bana.
Sasa.
Turudi sasa detention tena, tumeditate.
Tujitafute. Skoti ulishajipata?
Tujitafute.
Acha nisiongee.
Yeah. Guys, thank you for watching us. Thank you for being part of the HAO. We love you, we support you. Peace and love. Adios.
Bana, congratulations.
Bana.
Bonga. Kismat.
Keep watching.
Bana, peace and love.